Akaanza kutaka kuongea tena na Putin na kumwambia nini. Sasa ni mambo yale yale ya uonezi ambayo Putin alimwambia. Sasa naona nalinganisha na huku Afrika, halafu tunakuja huku tena naona Papa anasema acheni kuipora Afrika. Ni wakina nani anaowaambia? Hajaongea kuwa fulani fulani acheni amesema tu acheni kuipora Afrika. Kwa hiyo inaonekana kuna siri ambayo Papa anaijua, na hii siri kama anaijua, mbona asiongee siku zote? Mbona asiwakemee hayo mataifa yanayopora mali huku Afrika? Sasa ndio ile ambalo nikasema sijui mkuu wangu hapo, wewe unaniambiaje hapo?
Mimi ndio maana mambo ya kiimani haya wakati mwingine huwa na avoid sana kuyazungumza kwa sababu nina kidogo kauli ngumu kidogo.
Naomba usizitumie leo.
Ila Mwenyezi Mungu leo anijalie.
Usizitumie leo kauli zako ngumu.
Mwenyezi Mungu anijalie ili niweze kutumia kauli ambayo itawafurahisha wengi. Hata isipowafurahisha basi tu wafahamu kwamba hapo tunatoa elimu.
Ndio.
Elimu hii ndio elimu tunaita elimu ya ukuu wa Mwafrika, ambayo watu wengi tumekuwa tukiwasisitiza waifahamu elimu ya ukuu wa Mwafrika kwanza, kwa sababu wao ni Waafrika.
Sawa.
Hauwezi ukawa Mwafrika alafu umeng'ang'ania umeshikilia mambo ambayo sio ya Kiafrika, mambo ya watu wengine.
Ndio.
Mwisho wa siku unakuwa mtumwa katika ardhi yako, mtumwa wa kushikilia mambo ya watu wengine. Mwakilembe ni hatari sana. Sasa huyu papa huyu viongozi wa mwanzo kabisa wa miongoni kabisa, mtu mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte alimuona papa kama ni mnafiki, alimfuata akamshika, akamkamata, akamweka ndani Ufaransa. Papa akafia gerezani mwaka 1809 huko mchini Ufaransa. Sababu mambo haya kanisa haya makanisa yapo, lakini makanisa haya yamekuwa ni makanisa ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa na ajenda zao. Hata Papa mwenyewe kanisa lake la Katoliki hilo ni moja ya makanisa ambayo yamekuwa yakitumika ama kutumiwa vibaya kwa kipindi kirefu, yanamiliki ardhi ama asset kubwa duniani.
Ndio.
Kanisa la Katoliki hilo ambalo Papa ndio kiongozi wao, ambao baadhi ya waumini wanamchukulia Papa kama ni Mungu wao, yamekuwa yakitumika makanisa haya duniani kunyonya watu, kukandamiza watu na wasikemee. Wamekuwa wakiona mabaya na hawakemei. Kwa kipindi kirefu viongozi wengi barani Afrika wamekuwa kwa namna moja ama nyingine ni Wakatoliki, na kanisa Katoliki limekuwa na kashfa nyingi ulimwenguni za kupachika viongozi ama kuingilia mamlaka ya serikali mbalimbali duniani, wamekuwa wakihusika. So ukisema kwamba anawaambia watu wacheni, Papa Francis anawaambia watu wacheni kuwaibia Waafrika, anawakemea Waafrika kwa sababu anawakemea Waafrika. Hazungumzi na ndugu zake, yeye anazungumza na Waafrika.
Ndio.
Sababu kama ingekuwa ni mtu ambaye sema acheni, aanze kwanza, Papa anatakiwa aanze kwanza kujadili, kudili na migogoro na uwizi na ufuska na rushwa ambayo inaendelea ndani ya kanisa lake mwenyewe kabla hajaanza kuongea huku. Kama Kilembe, wewe nyumba yako ni chafu, imechafuka. Nyumba yako yaani Mwakilembe una kifungu unasema kwamba yanyosheni mapito yenu, si ndio?
Yanyosheni mapito yenu.
Yanyosheni mapito yenu,
Yenu, tengenezeni njia ya Bwana.
yanyosheni mapito yenu, tengenezeni njia ya Bwana. Sawa? Basi mimi nataka nitumie huo unasema kwamba kanisa la Katoliki lina mambo mengi sana mabaya, mengi sana. Kuna kashfa nyingi, umesikiliza kashfa ya ushoga, mapadri kuzaa na wanawake wengine, mapadri kulawiti watoto, kesi za rushwa, kesi za ngono, watawa kuangalia picha za ex. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hayaendi sawa. Papa angetakiwa cha kwanza kabisa adili kwanza na mambo ambayo yako ndani ya kanisa lake kwanza. Akiweza kupambana, Papa akiweza kunyoosha mapito ya kanisa Katoliki, ndipo aje huku duniani, ndipo anasikika zaidi. Sasa hivi hawezi kusikika kwa nguvu zaidi.
Ndio.
Hawawezi kumsikia kwa sababu ndani ya kanisa lake mwenyewe kuna shida. Atakayemsikiza ni nani Mwakilembe? Unapokuwa kiongozi mkubwa, nyosha kwanza mapito yako. Yaani nyosha, yaani safisha kwanza huko. Jisafishe kwanza huko.
Yeah.
Ukishasafisha sasa njoo ongea huku nje utasikika zaidi. Sasa anaongea dunia inamshangaa. Anaongea Waafrika wanamshangaa. Anaongea viongozi kule Kongo wanamshangaa. Kwa sababu yeye mwenyewe amehusika. Yeye mwenyewe amehusika pakubwa. Kwani kipindi Kongo wa Kongo wanauawa kipindi cha Leopold II, wanakatwa vichwa, wanapigwa, wanateswa mashambani huko, kipindi ardhi ya Kongo inachukuliwa, Papa alikuwa wapi?
Alikuwa hajazaliwa.
Asio huyu, kwani Papa huyu ni papa wa kwanza? Kipindi Kongo inateseka, Afrika inateseka, Afrika nzima inateseka, Papa alikuwa wapi?
Alikuwa Vatican.
Walikuwepo, si walikuwepo hao Wakatoliki? Walikemea nini? Kwa miaka 70 aibu Mwakilembe, mwaka wa 70 sasa, Mwaka wa 70 sasa, mwaka sasa mwaka 70, mwaka wa 500 sasa. Tangu Kongo imeweza kuzinguliwa zingua mara wa Wareno, mara wa Faransa, mara wa Belgiji, mara wa Uingereza. Papa alikuwepo. Kwa nini ukemea kipindi hicho? Sasa mwizi anawezaje kumrekebisha mwizi mwenzie? Mwizi anawezaje kumrekebisha mwizi mwenzie? Ni ngumu Mwakilembe. Ni ngumu. Kwa hiyo ni aibu kubwa sana kwamba Papa amekuwa anafumbia mambo mengi sana, anafumbia macho kwa sababu sisi ni Waafrika.
Na
Alipokuja Lavrov hapo Afrika Kusini alisemaje? Na viongozi wa Afrika wa juu wao wanajitambua.
Ndio.
Mpaka usubiri Papa aje akwambie. Papa pia kama kiongozi mkuu amefikisha ujumbe pia.
Ndio.
Japo tunasema kwamba alikuwa wapi, lakini amefikisha ujumbe. Kama kiongozi mkuu ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuzungumza yale akiwa pale Kongo.
Yeah.
Sababu wanaifahamu Kongo vizuri kama Kongo inaibiwa. Ndio maana aliposema kwamba acheni kuibia Kongo. Sio? Hawaambii wazungu Mwakilembe. Mimi nakwambia halikuwa hawaambii wazungu.
Alikuwa anamwambia nani?
Anawaambia Waafrika.
Ndio waache kuibia Kongo.
Ndio.
Kwa nini?
Kwani Mwakilembe, ndio maana nasema hivi, Papa anapokuja Afrika, alipokuwa kwa Kongo, alipoongea akasema kwamba acheni kuwaibia Waafrika, alikuwa anawaambia wazungu.
Ni nani? Ni Waafrika.
Angeongelea Ulaya ndo tungemuelewa. Yaani angekuwa ameongelea Vatican Papa tungemuelewa.
Imebidi
Sasa amekuja kuongelea Kongo, hawaambii wazungu wenzake, anawaambia wa Afrika. Shida kubwa ya viongozi wetu wanaamini kwamba wanaoambiwa ni wazungu. Kama ni wazungu wazungumzie huko huko Vatican, wazungumzie Brussels huko, wazungumzie huko Umoja wa Mataifa.
Wasiongelee.
Sawa? Kwa hiyo Papa anasema acheni kuwaibia Waafrika. Alikuwa waambii wazungu, anawaambia Waafrika. Maana pia Mwakilembe, tukiachia mbali kulaumu mifumo ya watu wengine, ndani ya kanisa kuna wizi, ndani ya serikali zetu kuna wizi. Afrika imejaa wizi watupu, wizi wamejaa Afrika nzima. Hawa ndio wezi. Kwa tunaponyoosha mapito huku na huku, tunamwangalia na Afrika kwa ujumla yake pia. Papa anajua Kongo kuna makampuni ya kizungu yako pale. Lakini Kongo, Papa anajua pale Kongo ana maslahi Kongo.
Ndio.
Ana maslahi Kongo Papa. Mengi tu. Umeona? Ila sasa Papa anakuwa hayupo sahihi kuja kuyazungumzia haya akiwa Afrika, kwa sababu haya kanisa limekuwa likiyaona muda mrefu sana, na hapo Kongo kanisa Katoliki limechangia pakubwa kwa machafuko ya Kongo, na hao hapo Kongo hilo kanisa ndio linaingiza vibaraka na wawekezaji na wezi wakubwa. Ni kanisa hilo la Katoliki hapo Kongo. Ni hao hao tu Waafrika wenzetu ambao ni wazungu wa Afrika, Waafrika wazungu, ngozi nyeusi lakini akili hakuna kichwani,
Ndio. Akili ya kizungu.
ya kizungu. Sasa ukiangalia Mwakilembe, Papa alipoongea vile, na amesema pia acheni vita. Anamwambia nani aache vita?
Wa Kongo.
Anamwambia Kongo. Maana pia wewe huwezi mtu kutoka nje, ni mtu ambaye ametoka huko nje anakuja anakufarakanisha wewe hapa. Anamwambia Kongo, acheni vita, acheni vita. Rwanda na Kongo. Sasa wewe cha ajabu eti Kongo na Rwanda na uana. Kongo na Rwanda na uana. Miaka na miaka Kongo na Rwanda na uana. Serikali ya Kongo ipo. 85% ya Kongo ni Wakatoliki. Ndio taifa na hizi nafasi ya pili duniani. Ya pili duniani kama sio kwanza kwa kuwa na Wakatoliki wengi duniani Kongo. Sasa hao ni Wakatoliki hao. Na hao hao Wakatoliki hao hao Kongo, hao hao sawa Makembe ndio wanauana. Sasa huo ni Ukatoliki, yani uniuni tu. Sasa kanisa linafanya nini pale Kongo? Kwani nasema kwamba acheni kuuana, nawaambia Kongo. Tunaona si Wakatoliki wanauana.
Ndio.
Serikali ya Kongo imejaa Katoliki mle ndani, si wanauana? Wamejaa Wakatoliki Kongo, si ndio wezi hao wakubwa? Anawaambia Kongo. Lakini alikuwa azungumzii mfumo, azungumzii wazungu, anazungumzia na Wakongo na Wakongo.
Ndio.
Kwa sababu kama anatambua anazungumzia wazungu, basi anakuwa ni muongo. Anakuwa pia amechelewa, anakuwa pia hayupo katika mazingira sahihi ya kuzungumza. Anatakiwa aende akakemee kule Brussels. Awaite wenzake, waambie kule wenzake kule Brussels. Mwaka 2018 kanisa Katoliki walikuwa wanamtaka Martin Fayulu. Machafuko mengi ya 2016 kipindi cha Joseph Kabila yalikuwa yanasimamiwa na kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki Kongo ndio linafadhili maandamano. Kanisa Katoliki Kongo ndio walikuwa wakosoaji mkubwa wa Kabila. Na wakamsupport Martin Fayulu kisa ni Mkatoliki ndio aingie madarakani ili waendeleze uwizi ule ule, kuibia rasilimali za Kongo, kuifanya Kongo iwe maskini, kuiba fikra za Wakongomani.
Ndio.
Na Wakongomani wameenda eti wamejaa pale wanamsikiliza Papa, wameenda kumshangaa Papa. Watu zaidi ya milioni moja ndio kumshangaa Papa, sawa? Lakini nyie milioni 1 mmeshinda kukusanyika mkomae na M23. Nonsense Mwakilembe, ni akili sasa hiyo. Kwa hiyo mfumo wowote ule ambao umeandaliwa nje ya Afrika, mfumo huo haufai. Mfumo huo haufai. Mfumo wowote ule. Na Wakatoliki alisema nani anaitwa yule nani anaitwa Karl Marx miaka ya nyuma alisema kwamba dini ni sehemu tu ya unyonyaji. Alisema dini ni sehemu tu ya unyonyaji. Ni mawazo ya Karl Marx na Lenin. Unyonyaji tu. Viongozi wamekaa hawezi kukemea sababu washaji wamejengea maparokia huko, wana migari, wana minini, hawezi kukemea. Wameshikwa na mfumo ambao sio wao. Chochote ambacho kimeandaliwa nje ya Afrika, kije kifanya kazi Afrika, hakina mema na Afrika. Ni unyonyaji as usual, ni upigaji as usual.
Ndio.
Papa anakosea sana. Kwa sababu hata wao wenyewe kanisa wao umeshasikia kanisa limetoa msaada mahali?
Hapana.
Umeshasikia kanisa limetoa msaada Ukraine? Umeshasikia kanisa limetoa msaada Kongo? Kongo hapa
Hapana, hapana.
watu zaidi ya milioni 4 Kongo hawana chakula, hawana mavazi, hawana makazi. Milioni 4, tafiti za mwaka 2018, milioni 4 Kongo. Tuna wakimbizi wa Kongo hapo wengi tu.
Ndio.
Kwani umesikia kanisa Kongo ndio wamejaa Katoliki huko? Umesikia wametoa msaada kwa wakimbizi?
Hapana.
Umesikia wamesaidia watu wasiojiweza Kongo? Umesikia wametoa chakula? Ni wale wale tu wanaongea hivyo kwa sababu kufurahisha ulimwengu, sawa, kufurahisha dunia ndio ujumbe wa kanisa hilo.
Yeah. Yeah.
Ametumwa hata ujumbe Kongo.
Walizungumza hivyo akiwa Kongo, ili dunia isikie hivyo, lakini katika uhalisia hakuna kitu kama hicho. Uwizi na upigaji ni ule ule ndani ya kanisa, nje ya kanisa, mambo ni yale yale.
Yeah.
Ila hawapendi kusikia ukweli pia. Umesema Yesu amesemaje? Yanyosheni?
Yanyosheni mapito yenu.
Hili
tengenezeni njia ya Bwana.
Sasa njia ya Bwana unafikiri bwana ni njia gani? Njia ya Bwana ni watu waishi katika haki tu. Muishi katika haki, muishi katika upendo, mpendane, yaani ndio njia ya Bwana. Wanafikiri njia ya Bwana ni njia ya kwenda mbinguni. Wanafikiri unaposema njia ya Bwana basi ni njia yanyosheni mapito yenu, tengenezeni njia ya Bwana. Bwana anataka muishi katika haki, katika upendo, sio mnaibiana ibiana. Kama kanisa limekaa huku huko, watu wanaona chakula, hawana nini, kanisa lipo kazi kunyonyana nyonyana tu kila siku. Sasa Papa alipokuwa Kongo alikuwa anayaongea yale kama ni mjumbe wa kanisa. Katika uhalisia njia bado ni chafu, mapito bado ni machafu, hakuna kitu kinafanyika Afrika nzima. Mwakilembe, nisiongee sana.
Sawa sawa. Nashukuru kwa sababu ukiongea hivyo nakumbuka hata King Leopold wa pili aliyetoa mali zaidi ya milioni 15 kuanzia mwaka 1885. Pia naye alidanganya serikali ya Ubelgiji kuwa anaenda kupeleka dini huku Kongo.
sasa
Akaenda kupeleka dini, naenda kupeleka.